Siku moja yenye jua kali, mwanamume anayeitwa Lee Abbott anaenda kwenye duka kubwa kununua machungwa kwa ajili ya familia yake. Baada ya kulipa bili, anaelekea kwenye bustani ambapo mke wake Evelyn anamtazama mwana wao Marcus akicheza besiboli. Lee ameketi na binti yake kiziwi Rigani na rafiki yake Emmet ambaye pia yuko pamoja na wanawe, huku kila mtu akijishughulisha na mchezo wa besiboli. Ghafla kimondo kikubwa kinatokea angani kikikengeusha kila mtu ghafla na watu wanaanza kuelekea nyumbani, lakini viumbe vikubwa kama elieni vya kutisha vinafika na kuanza kusababisha fujo. Watu kadhaa wanauawa papo hapo na kuliwa. Lee ambaye yuko na Rigani anajaribu kujua nini kinatokea na kuzungumza na afisa wa polisi, lakini wakati huo huo elieni anashambulia gari. Kwa hofu anamshika binti yake na wanatafuta hifadhi kwenye duka ndani. Wanakaa kimya na watu wengine wenye hofu. Kwa bahati mbaya simu ya msichana inaita na hii inamvutia elieni, inaingia kwa kasi dukani na kufanya balaa. Lee na Rigani kwa namna fulani waliweza kutoroka kupitia mlango wa nyuma, lakini Elieni yuko kwenye visigino vyao. Baada ya muda wanaungana tena na Evelyn na wavulana mahali pa kujificha. Elieni anakaribia, lakini askari polisi jasiri anampiga risasi. Kwa bahati mbaya risasi hazitoshi kumzuia kiumbe huyo asimue. Filamu basi inasonga mbele hadi siku ya 473 tangu tukio hilo. Hili ni tukio lile lile baada ya kumalizika kwa sehemu ya kwanza. Kwa sasa familia ya Abbott inaondoka nyumba yao iliyoharibiwa na mtoto mchanga. Hapa tunapata kujua kwamba Lee alijitolea kuokoa Marcus na Rigani kutoka kwa Elieni. Bo ambaye alikuwa mtoto mdogo alikufa siku ya 89. Wakati roketi yake ya kuchezea ilipopiga kelele na kuvutia Elieni, familia hiyo huanza kutembea kwenye njia ya mchanga ya Lee alitengeneza wakitumai wanaweza kupata maficho bora zaidi. Evelyn amebeba mtoto kwenye shina la kuzuia sauti kwa blanketi na silinda ya oksijeni imeunganishwa humo. Baada ya kutembea kwa saa nyingi, wanakutana na uzio wa nyaya wenye mwanya mdogo ambao Evelyn hupitia kwa uangalifu, lakini begi lake linakwama likitoa kelele kidogo. Anatazama nyuma kwa wasiwasi na kwa bahati mbaya anagusa waya ya tatu, husababisha rundo la chupa kuanguka na kutoa sauti kubwa. Kusikia hivyo, anawaambia watoto wake kukimbia kwa wakati mmoja. Tunaona mtu akiangalia familia akiwa na bunduki mkononi. Kelele za chupa zinazoanguka huvutia Elieni na kuja kwao. Kwa bahati mbaya, wakati akijaribu kutoroka, Marcus anakanyaga mtego wa chuma na kuumia vibaya mguu wake. Anafanikiwa kukaa kimya kwa muda, lakini anapoona mguu wake umejeruhiwa anapiga yowe akitambua hatari. Rigani anatumia kwa haraka mikrofoni yake ya empu na kisaidizi cha kusikia ili kutoa sauti kubwa. Katika filamu za kwanza tulipata kujua kuwa huu ni udhaifu wa Elieni, kwani wanachukia kelele za masafa ya juu, huku Elieni huyu akipiga kelele kwa maumivu. Evelyn anaipiga risasi ya kichwa kumalizia. Udhaifu wao wa kweli ni kupasuka kwa vichwa vyao kisha kukimbilia kwenye jengo lililo karibu lililotelekezwa na kuendelea kukimbia. Kwa sababu Elieni mwingine amefika eneo la tukio, ghafla yule jamaa aliyekuwa anawatazama anamshika Evelyn, anaziba mdomo wake kwa mkono na akiwaonyesha ishara wamfuate. Wanasogea kwenye kona, huku mwanamume huyo akiwaelekeza kwenye chumba chake kisichopitisha sauti na kufunga mlango kwa taulo juu ya lachi. Inapunguza kelele na inazuia mlango kufungwa kutoka nje. Hilo litaenda vibaya baadaye. Kizimba kitakuwa na uthibitisho wa sauti na hewa na kuna oksijeni nyingi ya kudumu kwa saa moja. Wanapokuwa salama, mwanamume huyo anaeleza kwamba familia haiwezi kukaa kwa sababu hakuna chakula na maji ya kutosha. Evelyn anaposikia sauti yake, mara moja anamtambua na kumwita Emmet. Mtu huyo anaitikia kwa kufunua uso wake, akiondoa skafu na kofia yake ya besiboli. Hakika yeye ni Emmet. Wakati Evelyn anauliza kuhusu watoto wake, anafichua kwa huzuni kwamba wavulana wake wote walikufa siku ya kwanza. Pia anataja kwamba mke wake alikufa wiki 11 zilizopita kutokana na ugonjwa wake. Evelyn anauliza kwa nini hakuja kwao kwa vile walikuwa marafiki. Katika jibu, Emmet anaeleza kwamba baada ya kupoteza familia yake mwenyewe hakuwa na nguvu ya kwenda kuwaokoa wengine. Huku mazungumzo yakiendelea, Rigani anamwendea kaka yake ambaye amepumzika baada ya kutibiwa kifundo cha mguu. Anamruhusu avae vipokea sauti vya masikioni na kusikiliza sauti ya redio huku akichanganua masafa ambayo Marcus anakuwa macho anaposikia muziki kucheza kwenye redio. Hii ina maana kwamba mtu anatuma ishara kutoka karibu. Hata hivyo, Emmet anadai kuwa ni wimbo ule ule tu unaochezwa kwa marudio na hakuna kingine. Baadaye Rigani anatumia shajara ya baba yake kwa mwisho wa ramani na kukisia kuwa signo hiyo inatoka katika kisiwa kilicho karibu, takriban mwendo wa siku moja. Katikati ya usiku, Rigani anamwamsha Marcus na wanaenda kwenye chumba cha kuzuia sauti ili kujadili mpango wao. Anajaribu kumshawishi Marcus amsaidie kupata mnara wa redio kwa kufuata njia za reli. Rigani anakusudia kufikia kituo hicho ili aweze kukitumia kutangaza kelele ya masafa ya juu inayotolewa na kifaa chake cha kusikia ambayo inafichua udhaifu wa elieni. Anaamini kuwa hii ingemruhusu mtu yeyote aliye na redio kucheza kelele ya juu na kujilinda dhidi ya viumbe hivyo.
Hatua muhimu kuelekea maisha salama. Mvulana mdogo ana mashaka na mpango huo kwani anaamini kuwa ni hatari sana. Hata hivyo, Rigani amedhamiria kufanya yote kufuata nyayo za babake. Kwa hivyo asubuhi iliyofuata anapakia vitu vyake na kuondoka peke yake baada ya kujua kwamba Rigani ameondoka. Evelyn anamsihi Emmet amfuate na kumrudisha bila wasiwasi wowote. Mwanaume huyo anakubali kusema hataruhusu mtoto afe tena. Wakati huo huo, Rigani anajikwaa kwenye treni iliyosimama na kupanda kwenye behewa la mbele ndani na kugundua mifupa na maiti nyingi. Pia anaona kifaa cha huduma ya kwanza kwenye chumba cha dereva lakini anajitahidi kukifungua. Hatimaye Rigani anafanikiwa kunyakua sanduku hilo, lakini mifupa ya dereva aliyefariki inamwangukia na kumfanya apige kelele. Kelele hii huvutia kiumbe mahali hapo na Rigani akajikuta amenaswa. Wakati tu inaonekana kana kwamba atakutana na kifo chake, Emmet anafika kwa bahati nzuri na kumpiga risasi kiumbe huyo. Baadaye wanatafuta kimbilio katika ofisi ya kituo cha karibu ili kuepuka kuvuta viumbe zaidi. Emmet anafichua kwamba amekuja kumrudisha nyumbani. Hata hivyo, Rigani anadai kwa ujasiri kwamba hatarudi hadi apate kituo cha redio kilicho karibu. Anamweleza Emmet kwamba hakuna kitu ambacho angeweza kufanya kusaidia mke wake alipokufa, lakini sasa kuna kitu wanaweza kufanya ili kuokoa wengine. Awali Emmet anakataa kuandamana naye hadi kituoni, lakini baada ya kugundua dhamira ya msichana mdogo, hatimaye anakubali. Kwingine, Evelyn anaposikia kwamba oksijeni ya silinda inakaribia kuisha, anaamua kuwaacha watoto wake kwenye nyumba na kutafuta vifaa zaidi. Makasi ana hofu na kusita kumwacha aende zake, lakini Evelyn anasisitiza kwamba mguu wake utazidi kuwa mbaya na hawezi kumpoteza pia. Baada ya muda, Evelyn anarudi kwenye njia ya mchanga kufuatilia njia ile ile ambayo familia yake ilienda dukani siku ya kwanza wakati Lu aliponunua machungwa. Baadaye anafika kwenye daraja ambalo Bo alikufa kwa huzuni na kusimama kwenye hekalu kwa muda huko. Anagusa picha hizo na kuweka pete yake ya ndoa juu ya msalaba huku akitoa machozi. Kwa upande mwingine, Makasi anaondoka kwenye chumba cha kulala ili kuchunguza eneo hilo baada ya kuhakikisha mtoto amelala tena. Kwenye kituo chao anapochunguza zaidi anakuta chumba kilichojaa kazi za sanaa za wana wa Emmet. Akipanda gorofani anakumbana na mwili uliooza kwa kiasi, pengine mke wa Emmet akiwa amefichwa nyuma ya mapazia katika sehemu ya chumba. Ugunduzi huu ulimshtua na kumfanya kugonga baadhi ya vitu kwa bahati mbaya kumtahadharisha kiumbe aliye karibu na uwepo wake. Kwa hofu, Makasi anarudi kwa kasi kwenye bezimenti, humrejesha mtoto na kumweka kwenye chumba cha kuzuia sauti. Kisha anarudi nje kunyakua saa na redio kiumbe anapokaribia. Kwa namna fulani anafanikiwa kuingia kwenye volti na kufunga mlango. Makasi bila kujua taulo halipo kwa mlango na mlango unafungwa kutoka nje. Jioni inafika, Emmet na Rigani wanafika bandarini kutafuta mashua ili kuwapeleka kisiwani. Kwa kushangaza, mwishoni mwa daraja wanakutana na msichana akilia wakati Emmet anamkaribia ili kutoa msaada. Ghafla msichana mdogo anaweka kitanzi shingoni mwake. Baada ya hili, kundi la watu wakali wanaibuka na kumkamata Emmet. Wanamsachi Rigani kwa ajili ya vifaa na kumnyang'anya kifaa chake cha kusikia kabla ya kumpeleka mbali. Wakati huu Emmet anatambua kwamba wako katika matatizo makubwa. Kwa hiyo anafikiria mpango hatari. Anampa ishara msichana mdogo apige mbizi ndani ya maji na kisha anajikomboa kutoka kwenye wavu. Baada ya hili, anaanza kupiga kelele kwa makusudi na pia kumpiga mtu aliyeiba kifaa cha kusikia cha Rigani. Kama ilivyotarajiwa, mzozo huo unavutia hisia za viumbe. Walivamia bandari hiyo na kusababisha vifo vya wanaume kadhaa. Kiumbe anakaribia Emmet ambaye bado anamshikilia mtu huyo, lakini kwa namna fulani anafanikiwa kuruka ndani ya maji na kumwacha yule mtu mwovu kwa kiumbe huyo. Wakati kiumbe anasikia Emmet ndani ya maji, huzama ndani lakini hujitahidi na hatimaye kuzama kutokana na kushindwa kuogelea. Hii inamfanya Emmet atambue kuwa viumbe hao wana udhaifu mwingine. Katika tukio linalofuata, wawili hao wanapata mashua na kuruka kwenye bodi. Emmet humrejeshea Rigani kifaa chake cha kusikia ambayo alifanikiwa kushika mdomo wake. Baada ya kuondoa kamba zote, wanaongoza mashua kuelekea kisiwa, wakati kiumbe anaonyeshwa amekwama juu ya mashua ambayo imejitenga kutoka kwa bandarini. Makasi anajitahidi kupumua na anatambua kwamba anahitaji kufungua mlango. Anajaribu awezavyo lakini anashindwa na mwishowe anakata tamaa kwa kukata tamaa. Wakati huo huo, anapofungua shina la mtoto, anamkuta mtoto analia bila njia nyingine. Anashiriki oksijeni yake na mtoto hadi hatimaye anala. Wakati huo huo, Evelyn anarudi na anasikia sauti kubwa kutoka kwa kiumbe. Kwa kuogopa, mara moja anaweka maisha yake hatarini kuokoa watoto wake. Evelyn anajaribu kulipua kiumbe na tanki la oksijeni, lakini inaepuka bila kudhuriwa na mlipuko huo. Hata hivyo, husababisha kuwezesha vinyunyiziaji vya moto vinavyoongozwa na sauti ya vinyunyiziaji. Evelyn anafanikiwa kupita eneo la kiumbe na kurudi kwenye chumba cha chini. Katika eneo linalofuata, Rigani na Emmet wanafika kisiwani na kugundua wingi wa watu ambao wamejitenga na wanaishi maisha ya kawaida. Emmet anazungumza na mwanamume ambaye anaeleza kwamba walinzi wa kitaifa walitumwa visiwani mara tu wenye mamlaka walipogundua kwamba wanyama hao wakubwa hawakuweza kuogelea.
Asubuhi iliyofuata, wakati Emmet anaenda ufuo wa bahari, anaona mashua iliyoharibika huko. Ni ile ile iliyokuwa na kiumbe juu yake. Kwa hofu anakimbia kuwajulisha watu kuhusu hilo, lakini muda umechelewa. Kiumbe huyo anakimbiza watu na kufanya fujo na kuua watu kadhaa. Baada ya kuokoa mtoto mdogo, Emmet na Rigani pamoja na mtu ambaye hakutajwa jina walifanikiwa kufika kwenye kituo cha redio. Pia wanafanikiwa kumvuta kiumbe aliye nyuma yao kwa msaada wa honi ya gari. Kwa bahati mbaya, wanapokuwa ndani ya kituo, kiumbe hunyakua miguu ya jamaa kupitia uwazi na kumvuta nje. Hawakuweza kumsaidia. Wawili waliosalia hukimbilia kituo cha utangazaji, lakini matatizo yao hayaishi hapo. Kiumbe shupavu huwafuata na hata kufanikiwa kumjeruhi Emmet na makucha yake. Hata hivyo, anapomfuatilia Rigani anafanikiwa kucheza sauti yake ya kifaa cha usikivu katika kituo hicho. Kitendo hiki kiliruhusu masafa ya sauti ya juu, akimdhoofisha kiumbe huyo. Akiitumia fursa hii kikamilifu, Rigani anamua kwa nguzo ya chuma huku Emmet aliyejeruhiwa na kukaa ukutani. Emmet akishuhudia ushujaa wake, huo ulikuwa ushujaa kweli, anasema Emmet baadaye. Kwingineko, kiumbe anamshambulia Evelyn ambaye amemshika mtoto. Hapo hapo frekwensi hiyo hiyo inacheza kwenye redio. Makasi anachukua usambazaji na kuutumia kudhoofisha kiumbe kabla ya kumpiga risasi na bastola ya Evelyn katika tukio la mwisho. Rigani huondoa nguzo ya chuma kutoka kwa mwili wa kiumbe na kutabasamu. Kisha huacha kifaa chake cha kusikia kwenye mikrofoni ya kituo kinachoruhusu mtu yeyote kutumia masafa na kuoa viumbe. Jisajili kwa video zaidi kama hizi, washa arifa na wache maoni ili kusaidia kituo. Asante kwa kuangalia.